Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sa'adallahu awqatakum bil khair. Naam, karibuni tena katika kipindi chetu kinachohusiana na mambo ya ndoa. Leo tunaendelea kwa kuanza na swali lifuatalo: kaifa tuhaqiqu halawata zawjiyya? Kaifa tuhaqiqu halawata zawjiyya? Utahakikisha vipi, utathibitisha vipi utamu wa ndoa? Ndoa utamu wake utauthibitisha vipi? Utaupata vipi? Kwa sababu yako mambo ambayo ukiwa nayo ukiyafanya, basi ule utamu wa ndoa utaupata, utakuwa na uhakika nao. Hadhihi min alasilati allati yasaluha kathiru min annas. Maswali kama haya ni miongoni mwa maswali mengi sana ambayo wanayauliza watu wanandoa. Wanauliza maswali kama haya, yani kaifa yuhaqiquna saadata fi buyutihim, vipi watahakikisha, vipi watathibitisha, vipi watapata furaha, utamu katika nyumba zao, watapata vipi kutulizana katika nyumba zao, katika ndoa zao. Walimadha yafshaluna fi tahqiqi hana al-usra wastiqrariha, na kwa nini wanafeli, kwa nini wanafeli katika kuhakikisha hii raha ya familia na utulivu wake. Haya ni maswali ambayo yanataka majibu, na insha Allah majibu tutayapata kupitia kipindi chetu hiki. Usibanduke hapo ulipo, fuatilia kipindi hiki, utayapata majibu yake. Hapana shaka kwamba jukumu la kuhakikisha utamu au furaha ya ndoa taqa'u ala azawjaini maa, jambo hili linapatikana kwa watu wawili, mke na mume. Yani hakuna shaka kabisa, kama mtu anataka apate utamu wa ndoa, apate furaha ya ndoa, haiwezi ikatoka nje, ila inapatikana kwa hawa watu wenyewe ambao wameoana, ambao ni mke na mume. Fala budda min wujudi almahabbati bainahuma, hapana budi kupatikana mahaba kati yao. Yani lazima kwanza hawa watu wapendane, mapenzi ya kikweli kweli. Na ninapozungumzia mapenzi kweli kweli, walaysa almaqsudu bilmahabba dhalika ash-shu'uru alahwaju alladhi yaltahibu faj'atan thumma yantafi. Ninapozungumzia yani mapenzi, sio makusudi yangu ni yale mapenzi ambayo yenye hisia kali ambayo yanavumburuka mara moja na kuzimika mara moja, yani kama vile nguvu ya soda, yani mtu anampenda mwenzake mara moja tu, mara moja mapenzi yamekwisha. Hapana, wa inama huwa dhalika tawafuqu arruhiyu walihsas alatifi annabil. Lakini ninachokusudia, mapenzi ninayokusudia hapa ni yale mapenzi, yani kule kupatana kwa roho, kuelewana kwa roho, zikawa zimeshikamana na zile hisia za kimapenzi, hisia za upendo ambazo ni tukufu, ambazo ni nzuri.
Na vile vile nyumba nzuri, nyumba yenye raha, nyumba yenye furaha, la yaqifu ala almahabbati wahdaha, haisimami au haijengwi kwa mapenzi tu peke yake, ikawa mwapendana tu ikawa mambo yamekwisha. Bal la budda an tatba'aha ruhu tasamuhi baina zawjain, bali hapana budi kufuatiwa na roho ya kusameheana kati ya mume na mke. Mapenzi yapo, hayo yenyewe mapenzi hayatoshi, lakini mapenzi yanataka vile vile yafanyeje? Mapenzi yafuatiwe na roho ya kusameheana, yani muwe mnapendana, mnasameheana, kwa sababu nyinyi ni watu nyote mnakosea. Kwa hiyo kama mwapendana, basi muwe mwasameheana. Mkifanya hivyo, basi ile roho ya mahaba itakuwa ipo ya kweli kweli na mapenzi yatakuwa ni ya kikweli kweli. Wadhalika la yataatta illa bitabaduli husni dhann, na jambo hili halipatikani ila kwa kubadilishana husnu dhanni, dhana nzuri, yani kila mmoja awe anamdhania mwenzake vizuri. Kama mtakaa sehemu moja mke na mume, lakini dhana zenu ni mbaya, mnadhaniana vibaya, kila mmoja anamfikiria mwenzake vibaya, basi mapenzi haya hayatokuwa mapenzi na hayatodumu. Wathiqatu baina tarafain, na vile vile kuaminiana. Inatakiwa pia muaminiane, ndio mapenzi yatakuwa ni mazuri na raha pia ya ndoa itapatikana. Muaminiane, mdhaniane vizuri na pia muaminiane. Hal kadhalika mtu anatakiwa afahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinavunja nyumba, viko vitu ambavyo yahdimu albuyut, viko vitu ambavyo vinabomoa nyumba. Kwa mfano lisanu ladhia, ulimi mrefu. Ulimi mrefu nao unavunja nyumba. Wakati mkiwa mnapendana, mnadhaniana vizuri, kila mmoja ana imani na mwenzake, na pia ndimi zisiwe ndefu, ziwe fupi. Ndimi zikiwa ndefu, basi pia huku kuwa ulimi ni mrefu, yani maneno mengi, vile vile linavunja ndoa jambo hili. Au taban hadi, au tabia kali, mtu kuwa na tabia mbaya. Mtu asiwe na tabia mbaya. Mtu akiwa na tabia mbaya, ulimi mbaya, basi vitu hivi haraka sana vinaenda kubomoa nyumba ambayo mmeijenga, kwa sababu ulimi ukiwa ni mrefu utaleta ugomvi hapo nyumbani, hamtoelewana. Kwa hiyo na vile vile kukikosekana pia ikhlas, ulimi mrefu alafu ikhlasi haipo. Inatakiwa ikhlasi pia, mnapopendana, mnapofanyiana mambo yenu, basi mfanyiane kwa ajili ya Allah jalla waala, msifanye tu kwamba kama ile kawaida tu mambo ya hapana. Mkiwa na ikhlasi pia vile vile ni kitu ambacho kitawaletea nini? Kitawaletea furaha na utamu wa ndoa yenu, kwa sababu ikhlasi ni ruknun min arkani saada, ni nguzo miongoni mwa nguzo za kuleta nini? Za kuleta furaha katika nyumba. Wa hunaka baadhi alwasaya, ziko baadhi ya wasia au nasaha ambazo zinachangia katika kuleta furaha kwenye nyumba. Ziko baadhi ya nasaha ambazo zinachangia kuleta raha, kuleta utamu katika nyumba au katika maisha ya ndoa. Lakini kwa sharti mwanamke awe anafanyaje? Analinda haki za mumewe. Hizi nasaha zipo kama kawaida, lakini sharti pia, pamoja na nasaha hizo zipo, lakini anatakiwa huyu mwanamke awe anafanyaje? Anachunga zile haki za mume wake kwanza, na anahifadhi siri zake, na anajitenga na mambo ya shaka shaka, kuwa na shaka na mumewe. Hili ni sharti. Ili hizi nasaha zifanye kazi, lazima kuwe na sharti hili, maana mke asiwe na shaka na mumewe na achunge haki za mumewe na kuhifadhi siri zake. Sasa labda tuingie moja kwa moja kuzitaja zile nasaha ambazo zitafanya watu wapate nini? Wapate utamu wa ndoa, waishi vizuri katika nyumba yao. Kwanza nasaha hizi tutaanza kumpa mwanamume. Mwanamume ndio wa kwanza tutampa nasaha hizi ili azifanyie kazi yeye. Baadaye Tutakuja kumpa naye mwanamke nasaha hizi azifanyie kazi. Kama ndugu yangu ambaye upo katika sehemu yako nyumbani kwako umekaa unafuatilia kipindi hiki, chukua kalamu na karatasi uandike nasaha hizi, kwa sababu ni muhimu sana. Zitakusaidia wewe na zitakusaidia kusaidia watoto wako na wajukuu wako. Uziandike, mimi nikifikisha na wewe ufikishe zaidi na zaidi, ili familia zetu ziwe nzuri, baadaye jamii iwe nzuri na dola kwa ujumla. Kwa hiyo nasaha ya kwanza, la tuhin zaujatak, la tuhin zaujatak, usimdhalilishe, usimdhalilishe mkeo. Kuna watu wanawadhalilisha wake zao kwa mambo mengi tu. Kwa hiyo inachotakiwa, jambo la kwanza kabisa, wewe kama mwanamume jiepushe sana na jambo lolote lile ambalo wajua litamdhalilisha mkeo. Usimdhalilishe mke wako. La tuhin zaujatak, usimdhalilishe mkeo, kwani kumdhalilisha mke wako utakapoelekeza kwake yeye mambo ya kumdhalilisha, yale mambo ambayo utakuwa unamdhalilisha, tadhallu rasikhatan fi qalbiha wa aqliha, yale mambo yatakaa katika moyo wake na akili yake, hayaondoki. Kama utakuwa wewe unamdhalilisha mke wako kwa jambo lolote lile, basi ujue yale mambo unayomfanyia kwa ajili ya kumdhalilisha yeye, jua mambo yale hayatoki kwenye akili yake na vile vile hayatoki katika moyo wake. Naam. Wa inna akhtara alihanat, na madhalilisho makubwa zaidi yenye hatari zaidi ambayo la tastati'u zawja an taghfiraha lak, ambayo hawezi mwanamke kukusamehe kwa moyo wake, hata kama atasema amesamehe kwa ulimi wake. Wa hiya an tanfaila fatadhribaha, ni kule umechukia wewe alafu ukampiga mkeo, ukampiga mangumi, ukampiga mateke. Unapochukia usikimbilie kufanyaje, kwenda kumpiga mkeo, kwa sababu unamuhitajia, unataka awe karibu na wewe. Kwa hiyo hasira zipo, lazima hasira zako uzifanyeje? Uzizuie. Walkadhimina anil ghaidh, yani watu wanatakiwa wazuie hasira zao, eh? Kwa hiyo unapokuwa na hasira tu usikimbilie kwenda kumpiga mke. Unapompiga mke wako, hiki ni kitu ambacho hata akikwambia kwamba mume wangu nimekusamehe, atamke kwa ulimi wake, lakini bado kitabaki katika moyo wake. Ni ile watu wanasema nimesamehe lakini sitosahau. Kwa hiyo ukimpiga mkeo, hiki kitu hakiondoki kabisa kwenye moyo wake. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tena tutaanzia hapo hapo, kuna na mengine tuyazungumze upate kuyapata na uyafanyie kazi.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.